Ilivyokuwa kawaida ya Bahloul kichaa kutembea tembea na kuranda katika maeneo mbalimbali. Leo katika pitapita zake alimkuta Maamoun bin Haroun Rasheed akiwa pembeni mwa mto kama kawaida yake. Bahloul akasogea pembeni. Maamoun bin Rashid ni mmoja ya watoto wa Harun bin Rashid ambaye huyu alimuua ndugu yake Al-Amin kwa lengo la kutaka madaraka. Maamoun akamuuliza mmoja wa wafanyakazi wake, huyu ni nani?
من هذا الرجل؟
Akaambia huyu ni Bahloul kichaa,
إنه البهلول أعزك الله.
أريد أن أكلمه.
nataka nizungumze naye. Mheshimiwa, lakini haina haja ya kuzungumza naye kwa sababu huyu ni kichaa na hana majibu mazuri Bahloul.
لأنه
وما الضير في ذلك يا
Sawa, mimi nataka nizungumze naye.
مولاي، أنت تعرف شطحات البهلول.
Twende nikazungumze naye.
لأنني أعرف ما أريد أن أكلمه. اتبعني. السلام عليكم.
Amani iwe juu yako Bahloul. Iwe juu yako pia amani ya Allah.
ألك سوى
Hivyo una jina tofauti na Bahloul, yani kichaa?
وما يفيدك ذلك؟
Unataka kulijua jina hili lina umuhimu gani?
الحق فيما تقول، إن الأسماء لا تفيد بقدر ما يفيد المسمى.
Kweli uko sahihi Bahloul, halina muhimu kulifahamu jina.
إذن فلما تسأل عن اسمي؟
Kwa nini unataka uniite kwa jina langu?
دعك مما لا يفيد.
Achana na mambo ambayo hayana muhimu na ufanye mambo yenye umuhimu.
كم لك من اسم؟
Khalifa Maamoun Rashid akamuuliza, una miaka mingapi? Akasema, mimi sina miaka, miaka yangu yote anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ليس لي من السن شيء، كلها لله. أمير المؤمنين يقصد كم سنك؟
Hapana bwana, mheshimiwa nakuuliza wewe umri wako una umri gani?
سني
Akasema, my teeth, meno yangu.
عظم.
Ah, basi meno yangu yote ni mazima.
كم أنت؟
Basi Maamoun akamuuliza, je, wewe unataka sisi tukuulizeje sasa?
اثنين، أم وأب. لو أتى علي شيء لقتلني.
فكيف إذا ما يا بهلول؟
Bahloul akawaambia, mnatakiwa mniulize hivi, je, ni miaka mingapi imepita katika umri wako?
انظر كم مضى من عمري وأنا أجيب، مضى الكثير ولم يبقى إلا القليل.
Na mimi nitaambia imepita miaka mingi, nimebaki miaka michache.
ألم أخبرك يا مولاي أن لا فائدة حديث مع
Mheshimiwa alikuambia bwana, huyu si mtu wa kumsikiliza tukapata faida, huyu ni kichaa. Bahloul alicheka sana. Khalifa Maamoun Rashid akamgeukia Bahloul na kumwambia, Bahloul, je, unanionaje mimi Maamoun katika macho yako?
كيف ترى أمير في عينيك يا بهلول؟
Bahloul alikaza sura na akamwambia Maamoun,
أتظن أن
je, unadhani kwamba Maamoun utaonekana mtu mwema katika macho yangu ile hali uliweza kumuua kaka yako?
ينبغي؟
Majibu haya ya Bahloul yalimwacha Khalifa Maamoun bin Haroun Rasheed katika simanzi na sikitiko kubwa, basi na kujua afanye kitu gani. Na Bahloul akamwambia amani juu yako na kuondoka mbali kama kawaida ya Bahloul, anakuachia kipigo alafu anaondoka zake. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yako pendwa kabisa ya Fikratul Muhibbi ili wa kwanza kupata historia na tarehe mbalimbali ambazo kila siku zitakuongezea faida katika dini yako.
أتظن أن هذا المأمون ينبل في عيني وقد قتل أخاه؟